Hii ni Mbiu ya Kusini, habari kemkem zikitangazwa toka Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Tulionayo juma hili katika dawati letu la habari ni pamoja na tambua karama ulizonazo na uzitumie ukiwa hai.
Katika maisha haya ya ubatili, fanya mambo, wache alama.
Waumini wapatao 6,000 wahitimu masomo ya Sauti ya Unabii katika jimbo dogo la Ziwa Tanganyika. Na katika habari za kimataifa, saini milioni 1 na zaidi zapatikana katika harambee ya kila mtoto kila mahali kuwa shuleni. Katika habari za muziki na maburudisho, kundi la watu wenye mahitaji maalumu la shiriki kikamilifu sikukuu za vibanda. Uhali gani mtazamaji, na karibu sana katika Mbiu ya Kusini yenye mjumuisho wa habari za kusisimua, matukio, mijadala, tafakuri pamoja na muziki. Mimi ni Spora Mseli nikiwa hapa Hope Media STU. Mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania Mchungaji Mark Walwa Malekana ameongoza ibada ya faraja ya aliyekuwa mke wa meneja wa redio ya Waadventista Ulimwenguni AWR kwa hapa Tanzania, marehemu Mama Nelly Haule aliyepumzishwa mapema mwanzo wa wiki katika mji wa Morogoro. Akizungumza na Mbiu ya Kusini, Mchungaji Malekana amewaasa waumini kutambua karama walizonazo na kuzitumia wakiwa hai ili kuacha alama kwa watu wanaowazunguka. Tupate taarifa zaidi.
Mche Mungu nawe uzishike amri zake. Haya ndio yanayompasa nani? Mtu. Mcheni Mungu wote mlioko hapa. Hiyo ni namba moja. Namba mbili, uwe na mchango kwenye maisha haya. Uwe na mchango. Huyu mama ni mwanamke tu kama wanawake wengine. Watu watasema alifanya hiki, alifanya hiki, alijenga kanisa, ukoo wetu ulipata baraka kwake, kanisa lilinufaika na taifa la Tanzania lilinufaika. Bwana asifiwe. Fanya mchango, maana kufa kunakuja tu. Useme ndio, useme sio, kinakuja. Lakini kinapokuja, acha alama, acha alama. Ninawaomba waombolezaji, tunaposherehekea heshima ya Neema kwa mambo aliyoyatenda kwa muda mfupi wa miaka 65 katika maisha yake, na yamerekodiwa na hatuwezi kuyaandika na kuyamaliza, ninaomba tu muige imani ya Neema. Namba mbili, uwe na mchango kulingana na Bwana alivyokubariki. Siishi kwa hasara. Katika maisha haya ya ubatili, fanya mambo, uache alama. Mama ameacha alama, wewe utaacha nini?
Naye mtoto wa marehemu Joyce Haule amemzungumzia marehemu mama yake kuwa ameacha funzo kubwa kwake na kwa jamii kwa namna ambavyo alijitoa kufanya kazi ya Mungu.
Kwa kweli kwa maisha ya mama jinsi alivyoishi, ameishi vizuri na watu, na mama yetu ni mfano wa kuiga. Kwanza kijamii, kiroho, alikuwa akimsupport sana mzee wetu kwa mambo ya kiroho. Ni watu ambao walikuwa wakitufundisha, hasa mama alikuwa akitufundisha sana mambo ya kiroho pamoja na mzee. Ni pengo kubwa kwa kweli ametuachia, lakini kuna mambo ya kujifunza kwake, mambo mazuri ya kujifunza kwake. Kijamii pia mama yetu alikuwa ni mpambanaji sana. Kwa hilo kwa kweli tunajifunza vitu vingi sana.
Naam, tunalo tumaini katika asubuhi iliyo njema. Bwana aendelee kuwa faraja kwa familia. Waumini wapatao 6,000 wamehitimu masomo ya Sauti ya Unabii mapema mwisho wa wiki katika maeneo yote ndani ya jimbo dogo la Ziwa Tanganyika. Tunaungana na George Muta kwa taarifa ifuatayo.
Tunahitimisha kwa furaha kubwa sana na kutunuku vyeti kwa wale ambao wamemaliza kozi hii. Mimi nikiwa hapa Tunduma, tumehitimisha watu 362. Viongozi wenzangu wakiwa katika maeneo mbalimbali Wachungaji nao wakiwa katika maeneo mbalimbali kuhitimisha programu hii kwa ajili ya kutunuku vyeti kwa hao wote ambao wamemaliza. Mkakati huu umekuwa na mwitikio mkubwa sana, washiriki wameupokea kwa furaha, wamejitoa na wamejiunga wengi, kwa kweli inapendeza. Na wengi wameona furaha ya kusoma. Lakini mkakati huu ukiwa na lengo ya kuandaa washiriki kuwa tayari kwa ajili ya kuwasomesha na wengine ambao si waumini wetu. Wakati tunapohitimisha, wakati huo tunazindua programu hii kwa ajili ya kusomesha wasio waumini wetu. Lengo letu ni kuwafikia watu 24,400. Na hivyo sasa mpango huu unavyoanza siku ya leo, tumepanga kuhitimisha mwezi wa 10, Sabato ya mwisho wa mwezi wa 10 tutakuwa tunahitimisha kwa field nzima, kila kanisa, kila kundi tutakuwa na programu hii ya kuwatunuku vyeti wale ambao wamemaliza masomo haya ambao si waumini wetu.
Kwa mwezi wa saba wote toka tarehe 1 zilikuwa ni tarehe za kusoma. Na namshukuru Mungu, mwenyekiti wetu wa field, katibu wetu wa field, mhazini wetu wa field, wakurugenzi na watumishi wote pamoja na wachungaji wote walijiunga na chuo hiki. Na hatimaye wazee wetu wa makanisa, na hatimaye wajumbe wa baraza la kanisa, na hatimaye washiriki wote kusoma masomo ya Sauti ya Unabii.
Kwanza kabisa nimepokea jambo hili kwa uzuri kabisa na nimefurahia kwa sababu nimeweza kubaini vitu vingi sana ndani ya masomo ya Sauti ya Unabii ambavyo kimsingi sikufikiri kwamba naweza nikavipata ndani ya masomo hayo. Hivyo masomo haya yameweza kunijenga na kuniimarisha hata pale ambapo awamu inayokuja ndani ya miezi michache tuliyosalia nayo kuweza kuwapatia watu wengine kwamba wajifunze. Ni hakika kabisa sintateteleka na sintakuwa na shaka kumrejeshea majibu sahihi yule ambaye nitakuwa nimempatia masomo haya. Hivyo nipende kuchukua nafasi hii kutoa wito kwa waumini na washiriki kwamba tuweze kuona umuhimu wa masomo haya na hatimaye kwa wingi na umoja kama ilivyo Lake Tanganyika Field tuweze kuwasomesha watu wengine masomo haya.
Usisahau kututembelea mtandaoni kupata taarifa zaidi na kutoa maoni yako katika akaunti zetu zinazoonekana kwenye runinga yako. Na tunaendelea na taarifa yetu ya habari kutoka hapa Hope Media STU, na hivi sasa tuangazie habari zingine zilizotufikia katika dawati letu la habari. Wito umetolewa kwa kanisa kuweka nguvu katika kuwasaidia kundi la wajane na wagane ambao kwa kiasi kikubwa wamekuwa wakiachwa nyuma katika semina mbalimbali, hali inayopelekea kuendelea kukosa nguvu. Tupate taarifa zaidi.
Katika darasa hili limekuwa na mafanikio ya pekee sana kwa sababu ya namna ambavyo wamepata mafunzo na kujifunza chini ya mkufunzi mama mchungaji Neema Tuvako kutoka kule Morogoro. Akina mama hawa wamefurahia vipindi hivi, wamejifunza kwa furaha na wamepokea mabadiliko ya pekee katika maisha. Lakini katika uzoefu na mambo ambayo nimejifunza kutoka katika darasa hili, lina asilimia kubwa ya kina mama. Kwa mfano katika darasa ni tumekuwa na mwanaume mmoja siku ya kwanza na ya pili, baadaye akaongezeka mwanaume mmoja. Huenda nione tu changamoto ambayo imekuwepo katika jambo hili, naweza nikaliangalia kwa uzoefu kwamba kwa nini akina mama wamekuwa wengi na akina baba ni wachache. Huenda ni kwa sababu ya mila na desturi ambazo tumekuwa nazo. Akina mama wengi wanapofiwa, wanapoachika wakiwa na watoto, wanajikuta kwamba wanafanya maamuzi ya kutokuolewa tena. Niombe tu kwamba Mungu azidi kutusaidia viongozi, darasa hili tulione kuwa la msingi na la makini, kama tunavyojali vijana, tunavyojali wanandoa changa, ndoa kongwe, darasa hili pia tulijali, maana lina maumivu, lina machungu na linahitaji kutulizwa.
Naye Mama Rehema Charles anaeleza namna ambavyo katika kambi la mwaka huu alivyobarikiwa na kutoa wito kwa waandaaji wa mikutano hii na semina hizi kuweka uzito zaidi kwa kutoa wakufunzi sahihi ili kuendelea kuwapa matumaini.
Mimi ni mama mjane niliyefiwa na mume wangu Huu ni mwaka wa 4, lakini kusema ukweli, miaka iliyopita, yani ikifikia kipindi cha kugawanyika, nilikuwa sina amani kabisa, yani nilikuwa sina amani. Sijui ni kwa sababu ya wale wakufunzi, lakini safari hii nimefurahi sana, nimefunguka, yani nina amani, nina furaha. Ninamtukuza Mungu kwa hiki ambacho alichonifanyia kwa kweli. Namshukuru sana Mungu. Kwa kweli imenitia nguvu sana, yani nimefurahi mno kwa maana amegusa maisha ambayo tunayoyapitia na ametutia moyo sana. Kwa hiyo ninajiona kwamba mimi ni mama ambaye ni jasiri, yani ni jasiri kupita majasiri wengine. Ushauri wangu ni kwamba waangalie wale ambao wanauelewa zaidi ya hawa watu ambao ni wajane na wale ambao wanaishi mtu peke yake. Waangalie sana, yani waipe kipaumbele, wamchunguze yule mtu anayemleta kwa ajili ya kutoa mafunzo haya.
Wanafunzi wapatao 24 wamebatizwa katika shule ya sekondari ya Heritage iliyoko Kongowe mkoani Pwani kufuatia mkutano wa makambi ulioendeshwa kwa juma moja shuleni hapo. Akizungumza na Mbiu ya Kusini, Mchungaji Aston Mamba amesema kuwa umekuwa ni uzoefu wa tofauti kuhudumia kundi hili, kwani mkutano huu unahusisha vijana wengi wasio wa Adventista. Tupate taarifa zaidi.
Nimekuwa katika mikutano ya makambi katika kambi la Heritage. Mikutano hii imekuwa ni mikutano mizuri. Tofauti iliyopo katika mikutano ya namna hii na mikutano ya kawaida, kwanza ni aina ya watu. Wengi hapa ni wanafunzi wenye umri wa miaka 13 kwenda mpaka miaka 20. Kwa hivyo ni kundi la fulani maalum, la umri fulani ambao wana mahitaji maalum. Lakini vile vile moja ya jambo ambalo ni la kipekee ni kuhudumia watu wa dini mbalimbali, kuhudumia watu wenye historia mbalimbali za kidini, lakini pia kushughulika nao kwa hiyo kushughulika nao kwa ujumla, kuna hitaji mtazamo mwingine tofauti, maana unashughulika na watu ambao mahitaji yao ni tofauti, wanatoka katika historia tofauti tofauti. Lakini pia nilichogundua kingine ni kwamba yako mambo ambayo vijana wanakuwa wazi hata kushare na wachungaji, kushare na viongozi, ambayo pengine wasingeweza kushare na mtu ambaye wako naye katika muda wote kila siku. Wale ambao wanapata fursa ya kuhudumia mazingira kama haya, kwanza wanapaswa wawe na wazo katika vichwa vyao kwamba wanahudumia watu wa dini mbalimbali, wanahudumia watu wa imani tofauti. Kwa hivyo wakiwa na mtazamo huo wanaweza wakafanya vizuri zaidi. Lakini vinginevyo mahitaji ni ya kawaida, ni watu ambao wana mahitaji ya kawaida kama vijana wadogo wanaokuwa, ambao wana mahitaji mbalimbali, ambao wako mbali na wazazi, wengine kwa sababu moja ama nyingine hawaishi kwa muda mrefu hawajaishi na wazazi. Kwa hivyo kunakuwa na namna fulani inayotaka malezi pia, kuwa makini katika malezi ya vijana, malezi katika ushauri. Ni vijana ambao wanakuwa wana akili, wanafikiri, kwa hivyo wanakuwa na maswali magumu wakati mwingine, lakini mazingira mazuri sana ambayo yanatia moyo kutumika katika maeneo kama haya.
Naye mwalimu mkuu msaidizi amesema kuwa shule hii inaendeshwa kwa maadili ya Kiadventista na hivyo ni zaidi ya kituo cha elimu ya kidunia kwa kuwa huwavuta wengi kwa Yesu.
Kumshukuru Mungu sana, na ninapozungumzia Heritage Sekondari ni shule ambayo inaendeshwa katika maadili ya Kiadventista Sabato. Adventist Education ni elimu ambayo inamuongoa mtu kiakili kwa maana mind, inamuongoa mtu kimwili kwa maana ya body, lakini pia inamuongoa mtu kiroho kwa maana ya spirit. Kwa hivyo mind, body and spirit ni mambo ambayo tunazingatia katika kutoa elimu ya Kiadventista wa Sabato. Napenda kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya makambi ya mwaka huu 2020 kwa sababu zifuatazo. Kwanza, makambi haya yameweza kuleta mapinduzi ya kiroho. Pili, makambi haya yameweza kuleta mapinduzi ya kiafya kwa maana ya mapinduzi ya kimwili. Kutokana na mafundisho tuliopewa wanafunzi wetu pamoja na watumishi, tumeweza kuwa na uelewa kuhusu afya zetu na kuziboresha zaidi. Lakini jambo la tatu, makambi haya mazuri yameweza kuleta mapinduzi ya kijamii kwa maana ya mahusiano kati ya wanafunzi na walimu, mahusiano kati ya watoto na wazazi na kadhalika. Kwa namna pekee tunapenda kumshukuru Mungu kwa kuwa tumeweza kuwa na ubatizo. Na ubatizo huu tumefanikiwa kubatiza jumla ya wanafunzi 24. Hilo ni jambo la kumshukuru Mungu, na kwa kweli wapendwa, ni mafanikio makubwa sana.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti, baadhi ya wanafunzi waliobatizwa wamemshukuru Mungu kuwa sehemu ya ubatizo huo wakiwa hapo shuleni.
Katika makambi haya tumejifunza mengi, na katika mafundisho ya Pastor Mamba yamesaidia ametufafanulia kwa uzuri na kuweza kuyatambua mengi ambayo hata mimi wengine sikuyatambua. Na katika ubatizo nimejitoa kama mimi binafsi, nimemchagua kuwa Yesu na Mwokozi wangu. Nimemkubali na kumwamini kwamba yeye ndiye Mwokozi wa maisha yangu na anayeshikilia maisha yangu na anayeongoza. Bila yeye sitaweza kuendelea kabisa katika maisha. Na washauri wale ambao bado hawajajitoa, ambapo kama mimi, na nawasihi au nawaomba waweze kujitoa kwa Yesu, kwa sababu Yesu ndiye tumaini letu.
Katika makambi haya nimeweza kuwa na fursa ya kubatizwa. Nimefurahi sana kuweza kubatizwa kwani nilikuwa najua ukweli lakini bado nilikuwa sijabatizwa. Hivyo nimeona kwamba makambi haya yangekuwa fursa yangu ya kuweza kubatizwa. Fundisho ambayo nilipenda katika mikutano hii ni mafundisho haya ambayo yalikuwa yanatuweza kutufundisha kuhusu afya ya miili yetu, kuhusu Mungu na mafundisho yote mengi sana ambayo niliweza kuwafurahia, ambayo ndio yaliweza kunishawishi ili niweze kubatizwa.
Namna sasa Mbiu ya Kusini inakupeleka kivulini. Chini ya kivuli nilipata nafasi ya kuzungumza na Mchungaji Deogratias Bambaganya, mkurugenzi wa idara ya uwakili katika Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Na hapo tukazungumza mipango mbalimbali ya idara hii ya uwakili katika jimbo hili, na mazungumzo yetu yalikuwa kama ifuatavyo.
Pasta, karibu sana Chini ya Kivuli.
Asante, asante dadangu. Ninashukuru kwa namna ambavyo Mungu ameendelea kutuongoza.
Amen.
Idara ya uwakili inashughulika hasa na kuwafanya watu wawe waaminifu,
Mhm.
na uaminifu ndio kiini cha Ukristo. Sasa katika masuala yanayoshughulika na uaminifu, huwa hauwezi kupima kipimo cha mtu kwamba huyu mtu ni mwaminifu au sio mwaminifu, lakini Mungu katuwekea kitu ambacho kinaweza kuwa kama kinaonyeshea
Kwamba kipimo mwaminifu. Mhm. Mm. Mm.
kwa sababu kuna fungu alisema pale hazina yako ilipo ndipo na moyo wako ulipo.
Ndipo moyo wako ulipo. Mm.
Kwa hiyo hichi kitu ndio katika idara ya uwakili tunakitumia sana kuona hivi mioyo iko kwa Mungu au iko wapi, na kule ambako mioyo ipo watapeleka hazina zao.
Au iko wapi? Naam. Mm.
Kwa hiyo kupitia hazina sasa kwenye matoleo ndipo tunapopata picha ya watu mioyo iko wapi, uaminifu wao uko wapi. Kwa hiyo
Pengine Pasta, katika kipindi ambacho tumekipita hivi karibuni, kipindi cha changamoto ya COVID-19 ambapo asilimia kubwa watu, hata watu binafsi, tukiacha hata kanisa, kila mtu kwa namna yake, habari ya mapato ilishuka.
yeah. Ilishuka, ni kweli.
Kila mtu alitingishika. Vipi katika idara ya uwakili hali ilikuwaje?
Kwa kweli kwa Union yetu ya Kusini
Mhm.
tunamshukuru Mungu sana.
Mm.
Kulikuwa na mtikisiko ambao tulihofu kwamba kwa kweli hapa kuna janga baya inaweza kutokea, na kulikuwa na hisia hizo, lakini unajua Mungu ni mwaminifu sana.
Mhm. Mm. Mhm. Amina.
Yaani huwezi kuamini mtangazaji, tumepita kwenye kipindi hicho katika upande wa matoleo katika hali ambayo si ya kawaida.
Mm. Maanake kwamba kumekuwa na ongezeko, badala ya kupungua kumekuwa na ongezeko.
Yaani kumekuwa na ongezeko japo sio kubwa, badala ya kupungua.
Mhm.
Pengine siri ni nini sasa ambayo imesababisha hivi? Kwa sababu kama mbinu ambazo pengine ambazo mmetumia kuhamasisha, maana naamini kwamba kila mtu anajua wajibu wake, lakini kujua wajibu haimaanishi kwamba watu hawahamasishwi kuendelea kufanya nini, kutoa, kwa sababu sisi ni binadamu.
Yeah. Kwa kweli baada ya hilo kwamba lilipoingia janga, ilibidi kama idara tukae ya pamoja na uongozi, pamoja na wakurugenzi wengine wa maconference kwamba tunafanya nini kwenye janga hili. Mnaona, maana hili litaleta kabisa hali ya kufanya kazi ya Mungu isisonge mbele. Kwa hiyo tulikuja na mbinu ambazo naamini kwa neema ya Yesu zimefanya kazi, na Mungu pia aliongezea baraka zake, watu waendelee kujitoa. Moja ya mbinu tuliyoifanya ni kuwafanya watu watoe kwa njia ya mitandao. Maana kulikuwa kwenda kanisani, wazee walishauriwa wasiende, watoto walishauriwa wasiende kanisani. Sasa fikiria, wazee ndio wenye watoto.
Kwa hiyo maanake mzee atabaki.
Ukishazuia watoto wasiende kanisani, umezuia familia isiende. Kwa hiyo tukajikuta makanisa mengi hasa ya mijini humu, ibada zilikuwa zinahudhuriwa na watu wawili, watatu, watano, sita, ngapi. Kwa hiyo sisi tukaingia sasa kwenye kuhamasisha kwa mitandao kwamba moja, matoleo yafanyike kwa njia ya mitandao, M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money, lakini tukawahusihi kwamba wale ambao wana access na kuenda kuweka kwenye benki moja kwa moja watoe kwa sim banking moja kwa moja, tunafanya kwenda kwenye kudeposit. Lakini hapo hapo tulikazana pia kutoa mafundisho kupitia vyombo vyetu vya habari. Kwa hiyo kwa janga hili la corona lilivyokuja, watu wakajua sasa kwamba watu wanaenda kufa, na ilikuwa imetabiriwa kwamba mizoga itazagaa hata mabarabarani kwa nchi za Afrika. Kwa watu wakasema hakuna namna iliyobaki isipokuwa kujikabidhi mikononi mwa nani? Mwa Mungu. Kwa hiyo kwa advantage hiyo tukaambia sasa, jamani, mnapojikabidhi kabidhini na mali zenu mikononi mwa Mungu. Kwa hiyo unaweza kuona ikawa na
Kwa hiyo mwamko mkubwa.
yes, mwamko mkubwa.
Na pengine sasa matarajio na mipango mikakati ya mbele katika idara ya uwakili ni ipi? Unajua sasa hivi focus kubwa tuseme matazamio yetu makubwa yametazamia kwenye makambi. Lakini kama idara bado mnayo mambo ambayo mnayafanya tunapoelekea katika robo hii nyingine.
Asante. Mara zote sisi tunakuwa na mikakati ya mwaka mzima, na mara inapofika makambi tunakuwa tumeshawekea mikakati pia. Mikakati mikubwa tulio nayo ni kujenga uaminifu kwa washiriki, lakini tumejikita sasa hivi pamoja na kufundisha wale wakubwa, lakini tumejikita kuanza na watoto. Na kwa kushirikiana na idara ya watoto tayari tuna masomo ambayo tunayo yameshaenda kwenye makambi yote ya union yote ya kusini, wakati wa vipindi vya watoto wanapokuwa na makambi yao na mahubiri yao, lakini kwenye mafundisho kwa siku zote 7 yamejengwa kuwafanya watoto waanze kuona uaminifu unalipa
Kuanzia wakiwa wadogo.
wakinzia watoto. Kwa tunaanza na kwenye makambi
Maana hiyo tunavyozungumza hivi, kwa sababu makambi yanaendelea tayari huko kwenye makambi haya masomo yanafundishwa.
tayari, na tumehamasisha kila kambi liwe na kambi la watoto.
Tunapoelekea elekea ukingoni katika dakika hizi chache za kivulini, wito wako ni nini sasa kwa washiriki, lakini pia viongozi wa kanisa ambao ndio tunafanya nao kazi kwa karibu kuhakikisha kwamba huduma hii inasonga mbele?
Asante. Wito wangu ni kujua kwamba kama hatutaamua kuwa waaminifu, basi kazi ya Mungu itakwama sana katika kizazi tunachokiendea. Maana Mungu anahitaji kufanya kazi na watu waaminifu.
Asante sana Pastor, mimi nikushukuru na niseme tumebarikiwa kuwa pamoja nawe hapa katika Mbiu ya Kusini chini ya vivuli hivi.
Asante sana mtangazaji.
Naam.
Na mtazamaji, ninaamini umebarikiwa na kupata mengi kutoka kwake Mchungaji Deogratias Bambaganya, na hivyo tunaelekea kutazama kidokezo cha mlapo au mnywapo kama kilivyoandaliwa na Daniel Mgopa.
Karanga ni muhimu kwa afya yako, lakini pia karanga zinatumika kutengenezea vitu vingi sana. Peanut butter ni kitu ambacho kinatengenezwa kutokana na karanga. Unaweza kupaka kwenye mkate, ukanywea kwenye uji, na husaidia katika kuboresha afya ya mwanadamu.
Basi mtazamaji, kidokezo hicho kinatupeleka kwa mapumziko mafupi, na tukirejea tutapata nafasi ya kuisikia sauti ya mchungaji, na leo tutakuwa naye mchungaji Ted Wilson, mwenyekiti wa kanisa la Adventista Sabato Ulimwenguni. Ni hapa hapa ndani ya Mbiu ya Kusini. Mimi ni Spora Mseli, tafadhali endelea kubaki pamoja nasi.
Greetings, friends. It's good to be together once again as we look at important topics from the Bible. Now today, we'll look at
Nina furaha kuwa nawe katika siku hii ya leo. Leo tunaangalia swali moja muhimu sana, nalo ni nini ulio utume muhimu sana ambao Mungu ametuita katika kanisa lake ili tuubebe katika nyakati hizi za mwisho zisumbuazo na kukatisha tamaa. Naamini kwamba Waadventista wa Sabato wameitwa kwa kazi maalum sana, kumuinua Kristo, haki yake, neno lake, ujumbe wake wa afya, ujumbe wake uokoao kwa nguvu ya Injili, ujumbe wa malaika watatu na marejeo yake yaliyo karibu sana, kuwaelekeza watu katika msalaba wa Kristo na huduma yake ya uombezi anayoifanya hivi sasa kule mbinguni. Tunapaswa kufanya haya yote katika uhalisia wa kiroho kwa kugusa maisha ya watu wengine. Katika kitabu cha Luka 4 fungu la 16 tunasoma kwamba Yesu alikwenda ibadani na kuomba kusoma katika neno la Mungu.
He's asked to read from the scriptures and is handed the scroll of Isaiah. Now, opening the book, he read from Isaiah 61, verses 1 and the first part of verse 2.
Naye alisoma katika Isaya 61 fungu la kwanza hadi la pili, inayosema, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao, kuutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao. Yesu anajitambulisha kwa uwazi kabisa kuwa ndiye Masihi na anaeleza juu ya utume wake. Injili ya Yesu humaanisha kuwasaidia masikini, kuwatangazia uhuru wasioona, kuwaondolea mateso wanaotaabika na kuwakomboa watumwa wa dhambi. Huduma ya Yesu ilikuwa kamilifu na yenye uwiano, ukigusa nyanja zote, lakini wakati wote ikizingatia matokeo ya kiroho ya uzima wa milele.
Helping in a temporal sense, alleviating suffering where he could, but always with eternal spiritual results in mind. He came to relieve not literal captives, but those
Alijua kuwasaidia mateka wa shetani kutoka katika vifungo vya dhambi. Wapendwa, hivi leo kuna wafungwa wengi wa dhambi, picha za ngono, madawa ya kulevya, upotovu wa kimaadili, hasira na chuki, vifungo vingi viletavyo huzuni. Lakini ashukuriwe Mungu kwamba Yesu alikuja kuweka watu huru kutoka katika vifungo hivyo vya shetani, na leo anafanya kazi kupitia sisi pale tunapowasaidia kwa upendo kama yeye alivyofanya. Yesu alikuja kufungua macho, si ya wale vipofu wa kimwili tu, bali pia wa kiroho. Alikuja kuwaweka huru wale waliokata tamaa na wanaokandamizwa kiroho. Mungu anatuita leo tuwafikie watu hawa, kuwapa matumaini na uponyaji, tukiwaelekeza kwa Yesu Mwokozi awezaye pekee kuponya na kuwaondoa katika vifungo vya shetani. Wayahudi walimtazama Yesu kama Masihi wa kidunia ili awakomboe katika suala la kisiasa na kitawala, lakini yeye hakufanya hivyo. Yeye alisema katika Yohana 18 fungu la 36 kwamba kama ufalme wangu ungekuwa ulimwengu huu, watumishi wangu wangenipigania, nisije nikatiwa mikononi mwa Wayahudi, lakini ufalme wangu si wa hapa.
no national abuses, nor condemned the national enemies. He did not interfere with the authority.
Katika kitabu cha Desire of Ages ukurasa wa 509 inasema kwamba Yesu aliishi chini ya serikali iliyokuwa ovu na dhalimu. Katika kila mahali palikuwapo vilio vya kunyanyaswa na sauti za kukosa uvumilivu zilitawala. Lakini Mwokozi hakujaribu kufanya mabadiliko ya kisiasa. Hakuushambulia unyanyasaji uliofanywa wala hakuwalaani maadui wa taifa. Hakuingilia utawala wala mamlaka. Yeye alikuwa mfano kwetu. Alijitenga na serikali ya ulimwengu. Si kwamba hakujali vilio vya watu, bali ni kwa sababu tiba ilikuwa katika matumizi ya nguvu za mwili au nje ya mtu. Kwa hakika tiba halisi inapaswa kumfikia mtu binafsi na inapaswa uibadilishe moyo. Hili ndilo lilikuwa kusudio hasa la utume wa Yesu, na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu linapaswa pia kuwa kusudi letu. Utume wetu unaelezwa kwa uwazi katika Ufunuo wa Mungu katika kitabu cha Testimony to the Church volume 9 ukurasa wa 19 inasema, Waadventista wa Sabato kwa namna ya pekee wamewekwa duniani kuwa walinzi na wabeba nuru. Wamepewa onyo la mwisho kwa ulimwengu unaoangamia, kwao kuwa nuru ing'aayo toka katika neno la Mungu. Wamepewa kazi muhimu ya pekee, kutangaza ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu. Hakuna kazi nyingine iliyo kuu na muhimu zaidi ya hii. Hawapasi kuruhusu kitu kingine chochote kuondoa umakini katika hili. Ujumbe huu umejengwa katika Yesu Kristo kupitia ulimwengu, kile ambacho unakihitaji sana tunapofikia wenye uhitaji. Hebu kama Yesu alivyofanya, tuweke akilini mwetu mawazo ya uzima wa milele, tukitambua kwamba yeye Yesu pekee ndiye awezaye kuumba upya moyo.
Tumerejea tena mtazamaji, lakini kabla ya kusonga zaidi, hebu tujikumbushe tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Tambua karama ulizonazo na uzitumie ukiwa hai.
Katika maisha haya ya ubatili, fanya mambo uache alama.
Waumini wapatao 6,000 wahitimu masomo ya Sauti ya Unabii katika jimbo dogo la Ziwa Tanganyika. Na katika habari za kimataifa, saini milioni 1 na zaidi zapatikana katika harambee ya kila mtoto kila mahali huwa shuleni. Katika habari za muziki na maburudisho, kundi la watu wenye mahitaji maalumu la shiriki kikamilifu sikukuu za vibanda.
Naam, tunazidi kusonga mbele katika Mbiu ya Kusini na hivi sasa tunaungana naye Wilson Mapande katika habari za kimataifa pamoja na habari za muziki na maburudisho.
Asante sana Spora Mseli. Naam, tunazidi kusonga mbele katika Mbiu ya Kusini na hivi sasa tupate taarifa za kimataifa. Kanisa la Waadventista Ulimwenguni likishirikiana na ADRA limefanikiwa kuendesha harambee za kupata saini milioni 1 ili kuwasaidia watoto wenye hali ngumu kupata elimu mahali popote walipo. Daniel Mgopa ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ile tamaa na hamu ya watoto wote duniani kuwa na elimu inaelekea kuwa na uhalisia baada ya kanisa la Waadventista wa Sabato na washirika wao ADRA kufanikiwa kupata zile sahihi za mtandaoni milioni 1 na zaidi katika mpango wao wa kila mtoto kila mahali aende shuleni. Mwenyekiti wa kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni, Mchungaji na Daktari Ted NC Wilson ameongelea kuhusu mafanikio hayo. Kwa kweli ni mbaraka kuona familia ya kanisa letu la Waadventista wa Sabato kwa ujumla na ADRA wakisimama pamoja katika kusaidia mamilioni ya watoto ambao hawana namna ya kupata elimu duniani kote. Dada zetu na kaka zetu duniani kote ambao wameonyesha ya kwamba tunaweza kuwa na sauti yenye nguvu inayoleta mabadiliko pale tunapofanya kazi pamoja. Anatoa shukrani za dhati kwa wale wote waliotusaidia kufikia malengo ya sahihi milioni 1 na kwa kujitolea kwenu kwa moyo mkuu ili kuleta utofauti katika maisha ya watoto wengi sana duniani kote. Lakini kazi yetu haishi hapa. Ni lazima sasa tuwe mabalozi wa kuleta mabadiliko katika maeneo yetu yote tunayoishi, tukitumia sauti zetu kuhakikisha ya kwamba kila mtoto kila mahali anakwenda shuleni na kufikia lile lengo alilowekewa na Mungu Mwenyezi katika maisha yao.
Hivi sasa tuangazie habari za muziki na maburudisho. Ikiwa ni mfululizo wa sikukuu za vibanda mahali pengi hapa nchini Tanzania, mwamko wa kuwajali watu wenye mahitaji maalumu umeendelea kuongezeka, hii ikiwa ni sehemu ya mwitikio katika kuwavuta karibu watu hawa waliokuwa wakiachwa nyuma muda mrefu. Leo katika Mbiu ya Kusini tutapata nafasi ya kubarikiwa na watu wenye mahitaji maalumu waliposhiriki katika huduma ya uimbaji katika kambi la mtaa wa Mwenge. Joseph Emmanuel ametutumia kipande cha wimbo ukiimbwa kwa uzuri kabisa na kundi hili.
Naam, asante sana Wilson Mapande kwa ajili ya habari za kimataifa, lakini pia habari za muziki na maburudisho. Tunaelekea mwisho wa taarifa yetu ya habari, lakini kabla ya kumaliza, hebu tusugue vichwa kwa kutazama katuni hii ya Kingo ya msanii James Gayo tulioipata katika gazeti letu la Sauti Kuu.
Naam, yafuatayo ni maoni ya watu mbalimbali kuhusu katuni tuliyoitazama. Nikianza na maoni yake John Deule, yeye ni kutoka Mbalizi, anasema mara nyingi kurundika majukumu yako kuna kupelekea kutoyafanya kabisa. Lakini pia nikiangazia maoni yake Lugano Mwakingwe, yeye ni wa Kimara, anasema wakati mwingine unaweza kuwa na mipango mingi ya kufanya, lakini unapotazama namna ya kuyafikia na kuyatimiza unaahirisha mipango yako. Maoni yake Johannes Tito wa Iringa, yeye anasema kukwepa majukumu yako haikusaidii, kwani yanaendelea kubaki vile yalivyo. Nawe pia waweza kutoa maoni yako kuhusu katuni zetu zinazotoka katika gazeti letu la Sauti Kuu kwa kununua nakala yako kila Alhamis au kututembelea katika kurasa zetu mtandaoni. Hivyo basi, kutoka hapa Hope Media SU hatuna la ziada kwa juma hili, na kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kukuletea taarifa hizi ninakushukuru sana na ninakutakia wakati mzuri. Na tunamaliza Mbiu ya Kusini kwa mashairi yake Mchungaji Mbuti Kusekwa yanayosomwa katika Mwangwi wa Zaburi. Kwa heri na Bwana akubariki. Tukutane tena juma lijalo katika Mbiu ya Kusini.
Nilipokuwa kijana mwenye nguvu na misuli, tena mtoto wa pasta mahiri kwa Injili, mawazo sikutambua yaathirivyo akili, jinsi gani uwazavyo hivyo ndivyo ukuavyo. Hofu nyingi zilikuja, kichwa kujaa mawenge, moyo ulitikisika kama basi la mahenge, usiku pia mchana kuona maruerue, jinsi gani uwazavyo hivyo ndivyo ukuavyo. Mwili nao ulichoka kulegea kama mlenda, maisha kutiwa giza, furaha pia kukosa, mtazamo kubadilika, kutamani hata kufa. Jinsi gani uwazavyo hivyo ndivyo ukuavyo. Nilikwenda Muhimbili, hospitali ya magwiji, kupata ushauri wa amani ya moyoni. Katamka Dr. Hogan, bingwa huyu wa akili, jinsi gani uwazavyo hivyo ndivyo ukuavyo. Nilifunga na kuomba tatizo kuliondoa, therapi kuzitumia za aina na aina. Hapo niliendelea bila kukata tamaa. Jinsi gani uwazavyo hivyo ndivyo ukuavyo. Ndipo Mungu alijibu, baraka kunimwagia, moyo wangu kuutibu, furaha kunijalia, amani kuniruzuku, maisha kuchangamshwa. Jinsi gani uwazavyo hivyo ndivyo ukuavyo. Wazee pia vijana wa kiume na wa kike, mawazo nawahusia kuwapa hekima bure. Kuzeni mawazo chanya, epukeni ungedere. Jinsi gani uwazavyo hivyo ndivyo ukuavyo. Ukisoma kwa bidii Biblia kuielewa, kuweka akilini vitabu vyenye heshima, utavuna ya adili yaletayo mibaraka. Jinsi gani uwazavyo hivyo ndivyo ukuavyo. Akili itaponyeshwa, dunia kuibariki, maisha kufurahia kama waridi kondeni, mwangaza kuumulika kwa watu ulimwenguni. Jinsi gani uwazavyo hivyo ndivyo ukuavyo. Kwa kweli usiamini kila wazo akilini, usijepata tafurani kubakia kuwa chizi. Silaha yetu maombi, neno lake ndiyo kweli. Jinsi gani uwazavyo hivyo ndivyo ukuavyo. Yesu kweli awe Bwana kufunga yako akili, kuwaza yaliyo mema, hiyo ndiyo iwe nia. Shetani kumwangamiza, dhambi chukia moyoni. Jinsi gani uwazavyo hivyo ndivyo ukuavyo.